Hebu karibu ndani baba, usinichanganye.
Bwana Kishungo, unakaa jeshini au unakaa kwako? Mbona kama hisi mabomu yametegwa hapa? Kumbe mita ya umeme.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake, anatembea gizani kutafuta mwanga.
Alafu Jiga, nimekumbuka yale mazingira ambayo yule mama mzuri wangu nilimcheki, nilimpigia simu, si unajua kwamba tokea mtaani nini na mazingira fulani na mazungumzo na wewe. Kwa dakika za mwisho Mungu ananiambia anakuja. Kwa mpaka jioni inafika yule mchumba hajatokea anapokuambia.
God damn, man. That's so bullshit, man. So unataka kuniambia kwamba hujamwambia?
Sasa nitamwambia vipi hali ya kuwa mtu hajatokea? Alafu kitu kingine unajue Jiga, vitu kama vile hiyo ndio muonane titi for tati ndio mzungumze, sio kwenye simu.
Yeah. You're right, you're right, you're right. What you're saying is very true, man. Yeah. Lakini akijaribika kitu, you know what I'm talking about, man? Akijaribika kitu, kanuni ndo ile ile, Jiga. Yaani wewe ukionana naye tu mwambie kwamba I'm romantic, afu nakuangalia usoni, vyovyote utakavyoamua wewe poa tu.
Okay. Kwa kwamba hapo kulimeongezeka lingine kwamba I'm romantic afu nakuangalia usoni, afu vote tutavua mimi poa tu.
Oh, yeah, that's so bullshit, man. I want to tell you one thing, man. You know, I want to be honest. When I went in California for the last 7 days, I came with a lot of money, dollars, dollars. Lakini zile pesa nimeziweka benki, so nimebaki sina kitu. Sasa hapa cha kufanya, ndugu yangu, inabidi uniazime taji ya Dominikani na ubao.
Sikia kwambie mwanangu, mimi mwenyewe hapa sina chochote hapa. Wewe kama vipi tuanze mbele kwambie tuje tunafanyaje? Tuondoke.
God damn.
Oa, tuondoke basi Jiga, unafanya nini tena muda wote huo?
Right, I'm coming, man.
Ngole alizaliwa.
Yaani humu ndani da sister kuna nuka pombe kinyama yani. Afu lolala nani pale?
Huyu anaitwa Kifuniko, ni jirani yangu nilikokuwa naishi kule kwa mume wangu. Amekuja kunitembelea.
Da sister, yani wewe unapenda kweli kukaribisha kabisa mapoleni humu ndani. Kizibo tena tunaleta mfuniko. Sasa nafanya nini?
Dada Kishungu, dada Kishungu, njaa.
Huyu vipi? Una njaa pa kwenu?
Wewe kama nani unaongea kwa sauti kama nani?
Unanizamii kama nani? Hapa maskani kwetu.
Hapa kwenye ni kwetu. Akishuka Ngole Kishungu, nafuata mimi, anafuata mwingine na mwingine. Wewe nani?
Oa, vipi hapa? Kama kawaida. Vipi bwana, hujafika hajafikia mpaka sasa hivi nini hapa?
Yo, listen. I'm so tired, man. Yani tumetembea sana, tumezunguka, tumepandisha milima na mabonde, lakini hakuna tulichokipata. Na hapa sijui umenileta wapi. Mimi na pull wapi na wapi, Jiga. Oa, mimi na njaa kinoma.
Oya Jiga, unajua mimi mpaka kukwambia tuje hapa, mimi kuna mazingira kwa mtu namdai vidusko vyangu. Na nilitegemea tukija hapa tukimkuta kinikinda mwanangu tufanye mazingira tuishi. Sasa nafikia mpaka sasa hivi naona hapa hajafika mwanangu.
Sikia, yani kitu ambacho ukijui, sisi majiga adui wetu mkubwa ni njaa. Yani mimi nikiwa na njaa nashindwa hata kuongea Kiingereza. I can't tolerate this anymore, man. You know? Sasa mimi nikiwa na njaa alafu sijala na kufundishaje Kiingereza? Naleta mchezo pool. God damn, this is bullshit, man.
Sema akijaribika kitu.
Kifuniko.
Unaposema kifuniko malizia shabia.
Huyu ni mdogo wangu. Yaani nikitoka mimi anafuata yeye.
Mdomo homa. Kwa hiyo akashuka Ngole Kitumbo, unafata wewe, nafata mimi. Ah, samahani dada Marasta, hii njaa ukijumlisha na pombe na hii njaa nachanganyikiwa. Sawa. Ngole Kitumbo, Ngole Kitumbo. Ah, sijui nikajipakulie tu.
Hebu sikia kifuniko, mimi najua matatizo yako. Pale mezani jikoni kuna bakuli kubwa, maana nijue tu ukiamka utanisumbua.
Rasta mali, Bob Marley. Twende tukaguseguse kidogo tu ikae fresh.
Wewe achana na mimi basi. Huyu anakaa hapa mpaka lini?
Shoga yangu huyo yupo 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 tena.
Kama vipi tumsikilizie hata dakika mbili tatu anatokea, kwa sababu ndio mida yao.
Damn. What you saying? Sikia. Hapo naona ngoma ishakuwa ngumu. Jelo tu linakutoa macho. Sikia. Mimi acha ningekati hivi. Niende kwa mwanangu mmoja hivi, najua nikienda pale mapiza, mabaga, makukukuku. Yule mwana anakula vizuri. Najua nitakula pale nitashiba full fresh tu maisha mengine yataendelea.
Fresh, haina noma. Wewe kama unaenda, wewe nenda. Ila mimi namsikilizia mshikaji hapa mpaka atokee. Na akitokea kinichezeshea mazingira yangu, mimi nitakucheki mwanangu Jiga, tunaishi.
Ngole Kitumbo. Wewe Ngole Kitumbo. Ah, hata usipoitikia utalijua mwenyewe. Mimi natoka kidogo.
Ngole alizaliwa, kijiji kimechoka na vumbi. Baba kalala kwa chupa.
Bosi, nyumba yenu ndio hii hapa bosi. Ndio ile ile unaonyesha kwenye picha bosi.
Nyumba nimeiona, nyumba ni nzuri sana. Na kitu kingine nimependa, ina uwanja mkubwa wa kupaki magari hapa, kwa sitapata shida kupaki magari yangu. Nyumba nimeipenda.
Ba mdogo. Nimesikia watu wanaongea ongea, sikujua kama ni nyinyi. Ehe, na nyinyi vipi?
Yo Jiga. Yo Jiga my man. Naona ile namna gani wewe poa nini? Yo my man Jiga. Oya Jiga. Ah. Mbona ile namna gani naona ile? Miguu juu nini umetega kama umetega tena nini utafuta channel zisome afu azisomi nini? Ndio mazingira njani.
Njaa.
Sema ndugu yangu kaza Jiga kaza. Kuna maisha mengine tunaenda kuishi mango maisha ya wagwani mango siku utaponza.
Wewe kuweza.
Sasa sikia sasa mimi sija na mchongo huo mwanangu Jiga. Mimi kuna issue nimekuja nayo hapa nikuelekeze. Najua leo namna gani mtu akumcheki mama mzuri ujue hapo namna gani mtu akumcheki mama mzuri. Kaniambia anafaja anakuja ghetto. So sasa nimekuja hapa je kukuelekeza mwanangu Jiga, si unajua ndio ticha yangu.
Mimi leo sifundishi bwana.
Mimi sijaja hapa masuala ya kufundishana. Umesikia Jiga? Kwamba mimi huja kuelekeza mwanangu yule mama mzuri nimeomba anakuja, wanakuja wawili.
Kwani alikuwa juu ya?
Ajui wapi? Labda tu anataka tuelekezwe tu kwa ajili ya faida. Ngole, huyu ndo bosi na yule ndo dalali. Wamekuja kuangalia hii nyumba ili wapate kununua leo, wapate kuilipia hii nyumba.
Unasemaje ba mdogo? Hivi ba mdogo nikwambie mara ngapi kwamba mimi hapa sipauzi? Kakaangu, sijui ndo mnunuzi, sijui ndo nani, mimi hapa sipauzi. Halafu mimi ndo mtoto wa baba mwenye hii nyumba. Sasa kama utanunua hii nyumba bila saini yangu, nunua. Ba mdogo, hapa sipauzi babangu.
Ngole, nisikilize. Wewe ni baba yako, mimi ni kaka yangu. Hapa panauzwa. Unataka panauzwa, utaki panauzwa.
Sasa yule kaka yako mimi ni baba yangu. Sijui unanielewa? Mbona alivyokufa hajakuachia wewe ulisi katuachia sisi? Hivyo ukoje ba mdogo? Sasa kama wewe kweli unaweza kuuza hapa ba mdogo bila saini yangu, hebu pauze nikuone. Na wewe kaka, kama hizo pesa zako huna pa kuziweka, endelea kuzubaa hapo.
Dalali, kumbe hii nyumba ina ugomvi kiasi hichi. Na kama kweli huyu ni mtoto wa mwenye nyumba ana haki. Okay, nyumba kama hizi zenye matatizo mimi siwezi kununua. Siku nyingine dalali.
Ah, bosi, dalali, hebu ongea naye basi huyo. Hii hela isiondoke. Dalali, hebu basi hebu kuongea nao hawa. Bosi, dalali. Haya mambo haya yatakiwa na hasira. Haya mambo yanaongeleka, mimi ndo baba, mimi nitayamaliza maswala.
What are you talking about? So you're telling me that she's coming with her friend? Yaani anakuja na shoga yake? God damn, that's so cool, man. Kwa maana shoga yake mimi namkamatia mimi au vipi?
Sijamaanisha kumkamatia. Huyu anakuja naye ni mke wa mtu. Poa, vipi tena Jiga, mbona namna gani kama umepoa hivi vipi?
Njaa inaniuma.
Sasa sikia, sasa ponya kijaribika kitu Jiga. Weka namna gani demu anakuja mwingine weka kamatia poa tu. Mbona fresh tu hapo wenyewe.
Like seriously? Yo man, that's my boy Cabo, my student. See, tomorrow I'm gonna take you to California. You're gonna be my friend, man. Yo, you're so good, my student, man. Hapa mimi nataka nisafishe geto langu liwe clean. Unajua mimi ni Jiga, so nikionekana mchafu mchafu naonekana jao. You know what I'm talking about, man? Yeah, man.
Jiga. Kwani huwezi kuongea ndugu yangu mpaka tupige makofi kama hivyo?
Yo, sorry, man. So, huo mchongo saa ngapi? So unajua Jiga sijakamata African lady kitambo sana, yani unajua sijakamata mtoto wa kibongo. Tell me, muda gani?
Sasa hapo kuhusu masuala muda anaokuja uniachie mimi. Mimi wakifika tu ndakupigia simu nakwambia wajiga mambeni mandega namna gani? Waje mchukue mtu wako nini uje kuishi naye hapa, au sio? Au kama vipi tufanye kitu kimoja sasa. Mimi nitakwenda kumpokea mama mzuri ndipo unakuja naye. Sipitie ile gate, nipitie kwanza hapa gate kwako, nimshushe ile mmoja, afu mimi niondoke na mama mzuri gate kwangu, unasemaje hapo?
Yeah man, yeah man. Yeah man. Come. Yeah, that's so cool, man.
Oya, vipi tena Jiga ambayo tunataka bahasha kama hivyo? Ama kesi ya nini sasa?
Yaani Chichi ba mdogo jana kaja. Amekuja yeye, kaja dalali na huyo bosi anayetaka kununua nyumba. Mdogo wangu nikasema yani upole leo na uweka pembeni. Ba mdogo nampa vipande vyake, akikasirika, akichukia mimi hainihusu, lakini ukweli nimefanya nini? Nimemwambia. Nimemtolea mineno, yani nahisi hata huyo bosi mwenyewe aligaili. Maana mpaka anaingia ndani hajaongea chochote.
Yaani hivyo ndo unavyotakiwa uwe. Umenifurahisha sana. Alafu angenikuta mimi mapema sana ningeshavuta panga, ningekata sikio, yani ningetumbua utumbo mtu.
Sema Chichi unapenda sana ugomvi. Yaani unapenda shari kuliko kula.
Sio hivyo dasize, siku nyingine unatakiwa mtu roho iwe ya misunjo, roho mbaya, ukatili nini eh. Hivi huyu binti yako yupo wapi?
Binti yangu gani?
Si udogo jaujau huyu.
Mimi Chichi huyo mtoto hata sijui yuko wapi. Yaani ni anazurura yule mtoto vibaya mno na nimeongea naye lakini hasikii. Kitakachomrudisha hapa ni njaa. Kwaona mimi nimekaa tu namsubiria akirudi haya, asiporudi tena atajijua bwana.
Yaani mdogo kuna siku hapa amenisimamisha anaongea, yani anaongea shiti, maneno makali. Yaani ningekoposoa heshima yako la sister, ningeshamkanda mapema sana. Ni mtoto sijui mchawi yule.
Alafu Chichi bwana wewe mambo yako. Yaani sijui ukoje. Yaani uchawi washinde kufanya watu wazima, vizee, vikongwe wenye mvi aje ufanye yule mtoto mdogo. Haya na hizo dawa kazijulia wapi Chichi wewe? Wapi yule mtoto azijue dawa? Sema tu nilichogundua wewe na yule mtoto amuendani damu zenu. Hebu acha kumkandia bwana.
Tatizo lako ndo hilo tu. Yaani hujai kuniamini da sister. Fresh. Acha nende zangu ndani nikalale. Nikiamka nitakupiga msosi.
Kula. Yaani uzurule afu uje ule chakula nilichopika mimi. Una kichaa wewe. Utaona kama utakikuta. Kula.
Nataka unipeke banana.
Baidi mwanangu 2000.
Ah, sawa.
Oa. Oa.
Kwa mwanangu ushafika.
Umeshafika? Una speed wewe? Ah, una speed kweli. Sasa huyu bora aondoka bila kumpa hela. Amepigwa huyo.
Ngole, hakuna siku ambayo nimekuja vibaya kama leo. Yaani hakuna siku ambayo maluani yangu yamekaa vibaya vibaya kama leo. Wewe si umekataa kuiuza hii nyumba? Si umekataa kuiuza hii nyumba? Na unaona kabisa ukiuza nyumba mimi nitafaidi sana na kupata pesa yangu, si ndio? Sasa kwa kuwa ushanisumbua vya kutosha, sio milioni 10 tena. Inabidi unipe nauli yangu ya kwenda na ya kurudi, itakuwa tena milioni 11. Sijui umenielewa vizuri?
Naona hili swala umelivamilia sana. Tena umelivalia njuga kiasi kwamba hutaki mtu yote kukustopisha. Tuseme sawa. Si unataka kupauza? Haya, uza. Uza, ila mimi kama Ngole sitoweka saini. Wewe uza, nimekuruhusu.
Ngole, nisikilize tena, unisikilize kwa makini Ngole. Nakwambia kwa jina la Mwenyezi Mungu, hapa utapauza na saini utatia wewe mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe. Wewe si unajikuta mjanja? Si unajikuta unajua kuliko mimi? Sasa ukijua la juu, sisi tunajua la chini. Ngole, hapo utapauza. Mimi naondoka.
Wasalimie.
Ngole alizaliwa kijiji kimechoka na vumbi. Baba kalala kwa chupa, mama kaganda kwa uchungu, watoto wanacheka njaa. Hii ndio hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana.